Hivyo na taarifa kuwa yule ndugu yetu Nguvu Mali kuwa ameoa.
Ala, ameozeshwa vipi hata kutupa taarifa tukafanye kimchele?
Kuna mtoto wa watu kampa ujauzito. Yule ndugu yake Bangala yule kamtia ujauzito, ndio maana ameozeshwa kwa lazima, yani kapigwa ndoa ya mkeka.
Ala, sasa mbona umemwonea?
Wamemwoneaje tena? Na ni halali yake sheria kwamba ukishampa mtu ujauzito, ukishambaka lazima utaozeshwa kwa lazima.
Unajua ile Nguvu Mali kibogoyo, alafu amemtafunisha biskuti ya chuma.
Unajua ndugu yangu Mpemba, hivyo na taarifa kuwa yule ndugu yetu Nguvu Mali kuwa ameoa.
Ala, ameozeshwa vipi hata kutupa taarifa tukafanye kimchele?
Kuna mtoto wa watu kampa ujauzito. Yule ndugu yake Bangala yule kamtia ujauzito, ndio maana ameozeshwa kwa lazima, yani kapigwa ndoa ya mkeka.
Ala, sasa mbona umemwonea?
Wamemwoneaje tena? Na ni halali yake sheria kwamba ukishampa mtu ujauzito, ukishambaka lazima utaozeshwa kwa lazima.
Unajua ile Nguvu Mali kibogoyo, alafu amemtafunisha biskuti ya chuma.
Unamaanisha nini?
Mimi ukweli wote naujua.
Aha, ndio maana yule kumbe alikuwa ananitumia mimi eh?
Ala, alikuwa na kutumiaje mtoto wa kiume alikuwa na kutumia?
Sikia mdogo wangu, sawa? Kuna kazi nataka unifanyie.
Sawa.
Unanielewa? Nataka utangaze hapa kijijini kwamba Nguvu Mali ndo alombaka mdogo wake Bandala. Sawa?
Sawa.
Sikia, shika 15,000 hiyo, sawa? Nifanyie kazi yangu vizuri dogo.
Sawa. Mi hata usingenipa hii pesa, mimi ningeenda tu ningetangaza. Mi kazi yako yote siwezi kuacha kutangaza. Unachoniambia ndo unachokifanya. Ukisema bwana Mabuga fanya hiki na mimi nafanya. Kwa vile umeniagiza kazi, basi jua limeisha hilo. Nitafanya kazi yangu ipasavyo na nitaisimamia.
Okay, ndio hivyo basi, au sio?
Sawa.
Kwa nikisikia habari nyingine tofauti tafurahi. Nimekwambia nini?
Nimeambia nikatangaze, nivumishe uvumi uvume kijiji chote hiki kuwa yule bwana ndo kampa ujauzito mdogo wangu.
Leo ndo nimeamini kwamba jeshi letu la polisi waga linafanya kazi ngumu sana kuutafuta ukweli, na mpaka unapokamilika kila mtu akapata haki yake, wanakuwa wameteseka sana. Kumbe nyinyi ndo mnajua kila kitu. Siku zote tunapishana, tunaonana, lakini sijawahi kupata nafasi ya kukaa na nyinyi kuongea nanyi chochote. Ni kama Mungu tu ameniambia tupite hii njia, kumbe anakuja kunionyesha kile nilichokuwa nakitafuta kwa muda mrefu sana. Labda niwaambie jambo moja kwamba yale yote mliokuwa mnazungumza hapa, mimi nimesikia kila kitu, na mimi nimeungana na nyinyi kujua ukweli huu. Asante Mungu, asante na nyinyi pia. Niwatakie mchana mwema. Siku yangu leo imekuwa nzuri.
Mungu wangu, aibu. Aibu, aibu kubwa, aibu. He, umeona sikitu eh? Umeona? Usi ndio ulikuwa unaleta mdomo wewe. Mimi naongea kila mara kila muda, lakini wewe bado ulikuwa unanipinga. Ni nyinyi ndio mlomsababishia yule mtoto machafu. Hivi kweli mtu mzima na akili zako timamu unaenda kumfanyia unyama mdogo wako? Kweli jamani, hawana lazi mumeo yule. Jamani, eh?
Mbona mwanaume kanidhalilisha hivi? Yaani kanivua nguo kweupe. Jamani. Ah, kumbe mwanaume ni mshenzi eh? Mume wangu.
Ah! Nini? Nini? Muda wote nimekaa hapa. Naenda zangu shamba unaniita. Huo ni wivu.
Bandala mume wangu. Mbona unipi nafasi ya kunisikiza mimi mkeo? Yaani kila nikitaka kuzungumza unaona mimi nazungumza pumba.
Wasemaje?
Mume wangu. Umemwona Chandi? Toka jana mimi naona anatembea akichechemea. Wasije wakawa wamemwingilia huko vichakani.
Wewe mpuuzi nini wewe? Kwa masuala hayo mimi yananihusu nini? Kwa mimi naanza kumpekanyua mdogo wangu? Yameanza lini mimi dokta? Mchumba wake sijui bwanake si amekuja hapa kijijini? Kama umechukua na umeenda kwa Juma kununua miogo mimi nitajuaje?
Lakini mume wangu, kumbuka wewe ni mdogo wako. Tunapaswa sisi kumwangalia.
Sitaki upuuzi. Mbona nakwambia wewe ni mpuuzi?
Mimi ushauri wangu, kama tayari tumeshajua ukweli uko wapi, hakuna budi kudili nao. Kama yeye ndo mhalifu, basi akamatwe.
Hapo hapo ndo ninapopata kamimi. Kama kaamua kufanya unyama na sisi tunamfanyia unyama. Yes, yeye anajifanyia jibwa. Sasa hivi sisi tunambwakia. Aende huko wanapojua sheria. Yes, anajua sana. Hivi kweli mtu mindadai ya shingo namtoka na nataka hadi kutoa watu shingo. Kumbe kafanya upuzi yeye. Hivi kweli siasa jamani?
Jamani. Mimi nasema hivi, kama huyu mwanaume ameamua kuwa mnyama kiasi hiki, akaweza kumuingilia mdogo wake, sheria ifuate mkondo wake.
Ah, kumbe uko pamoja na sisi. Sasa ndo nasema hivi bila kuchelewa, huyu aende huko mbele. Yes, mbwa. Sasa tumekutana na mijibu wenzie. Tunambwakia sasa.
Odi, odi, odi. Wenyewe. Wenyewe. Wenyewe.
Karibu.
Ah, asante.
Mjumbe.
Sasa hivi.
Salama, karibu.
Huyu bwana Bandala tumemkuta.
Bandala yupo.
Hebu naomba tuitie.
Mume wangu. Mume wangu.
Wasemaje?
Kuna wageni.
Bwana Bandala mpaka sasa hivi wewe ni mtumiwa.
Mtumiwa? Tatizo nini? Wa mtaniumiza mnajua bwana.
Upo chini ya ulinzi mpaka sasa hivi kuna kesi. Kuhusu ulichokifanya nadhani mwenyewe unakijua. Na hapa sikuja peke yangu, nimekuja na wenzangu. Hebu jitambulishe kwanza mwana mama.
Bwana Bandala, kwa majina anaitwa Safina Huseni, ni mtumishi wa serikali, natokea dawati la jinsia, nasimamia haki za wanawake na watoto. Niko hapa na kiongozi wako wa kijiji kama unavyoona.
Nadhani hakuna haja tena kupoteza muda. Oya jamani, fanyeni.
Sasa mimi nimembaka nani jamani eh? Oh, naenda basi hebu. Oya baba. Oya, niacheni basi mimi sinaenda bwana.
Nguvumali, awali ya yote kwanza nikuombe msamaha kwa sababu mimi nimegundua ukweli na hauhusiki na chochote, ila kuna kitu nataka nikuulize.
Ndio.
Toka siku ile ambayo tumekufungisha ile ndoa, huyu binti umewahi kufanya naye jambo lolote, kutana naye labda kimwili na kadhalika?
Hapana, sijafanikiwa kufanya naye tendo lolote kwa sababu hata ndoa yenyewe niliyozeshwa sikulizia, kwa nililazimishwa tu, kwa sijafanikiwa kufanya naye kitu chochote.
Basi mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Kuanzia sasa hivi na kuendelea, huyu ni mke wako. Ishi naye kwa amani, furaha, upendo wote upeleke nyumbani. Na hata huyu mtoto ambaye atazaliwa, wewe usimwekee chuki wala kinyongo. Ichukulie kama ni ajali tu ambayo ilitokea na maisha mengine yanatakiwa kuendelea. Huwezi kujua Mungu amekupangia nini hapo mbeleni. Sijui umenielewa? Mimi kama mimi ambaye nilikuwa mchumba wa huyu binti, nimekuridhia uendelee kuishi naye kama mke na mume, kwa sababu tayari tendo la ndoa limeshapita, hata kama ilikuwa ni ya kulazimishwa. Ila wewe elewa kwamba huyu ni mke wako. Sawa eh? Dada,
Mimi labda tu niseme naomba radhi Nguvumali. Samehe sana. Kati ya watu ambao walikuwa wanakushutumu mimi ni mmoja wapo. Uzuri tushamjua mbaya nani. Kwa hiyo wewe kuwa na amani mdogo wangu, ndugu yangu. Yaani nawajisikia aibu, sijui hata cha kuongea, ila awali ya yote hizo ndio changamoto za maisha. Na kingine nachokusii kuhusu huyu binti, kumbuka ni mlemavu pia. Kwa hiyo tunaomba uishi naye kama jinsi alivyo. Ehe, ashakuwa kwako basi ishi naye, ni mkeo. Najua tena mbuzi kafia kwa muuza supu.
Ya, ni kweli.
Kingine siasa. Mimi nashukuru mdogo wangu kwa sababu siamini na wala siku, yani si nisemeje, kwa sababu yani hili swala lilikuwa zito sana kwangu. Sikufikiria kama itakuwa rahisi kiasi hiki kwako. Kwa hiyo mdogo wangu nashukuru kama umelizia, yote yamepita, ndio maisha yalivyo. Mimi niseme hakuna mengi.